Naam, wacha tuanze na maamkizi mema. Assalamu alaikum wasikilizaji ama watazamaji wa Mandai TV. Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea, lakini pia tiba ya afya kwa ujumla. Kama tulivyo kutoa ahadi kwamba baada ya darasa yetu la ndoto tutaleta darasa linalohusiana na mambo ya nyota, na tunapoizungumzia nyota tunazungumzia maisha ya kila mmoja kwenye hii dunia. Sasa leo kabla tujaenda kwenye sehemu yenyewe tunayohitaji, nitawaeleza wale wengi ambao inawezekana wanaangalia mada hii wakahisi kwamba tunapozungumzia nyota tunazungumzia vitu ambavyo viko nje ya utaratibu wa maisha. Napenda nieleze kwamba nyota ni utaratibu ambao tayari upo na wanasayansi pia wameweza kuizungumzia nyota kwenye mfumo wao, na sisi tunataka tuizungumzie nyota kwenye mfumo wa kinajimu, kwenye mfumo wa kitaalamu, kwenye mfumo wa kitabibu. Sasa tunapozungumzia nyota, maanake tunazungumzia sayari, na tukija kuzungumzia samaki tunazungumziaje sayari? Wanasayansi wameweza kuizungumzia sayari 9 mpaka 10, lakini kuna sayari, kila moja ya sayari ina maana yake kwenye dunia. Ndio maana wameweka chombo kile kinachoitwa satellite, kazi yake kubwa kuiangalia mwenendo wa dunia jinsi ulivyo na kuangalia mwenendo vinavyopita kwenye hiyo dunia. Kwenye upande wa unajimu sisi tunaita ni nyota. Sasa kwenye upande wa science wanaita kuna Pluto, kuna Neptune, kuna Uranus, kuna Saturn, kuna Jupiter, kuna Mars, lakini pia kuna Uranus. Hizi zote ni sehemu ya sayari zinazofanya mwenendo wa dunia kuweza kwenda vizuri. Sasa hizi sayari ndizo tunazozizungumzia sisi kwenye upande wa kinajimu, kwenye upande wa kinyota. Kila sayari moja ina uwezo kuweza zina uwezo kuweza kubeba maisha ya mtu, kila sayari moja. Kwa mfano tunazungumzia nyota za nyota 12 ama nyota 12 za mwanadamu, lakini nyota za watu wote duniani ambayo kila mmoja ana herufi yake na kuna majina karibuni, kuna herufi ya majina karibuni 26, na kila jina moja na kila herufi moja na kila nyota ya mtu mmoja inabeba nyota moja kutoka kwenye dunia. Labda nikueleze tu kwamba kwenye mpangilio wa kinyota kuna nyota, kuna watu kila mmoja na jina lake. Kwa mfano watu wenye herufi ya M, M na Y, hawa watu wote wamebebwa na nyota ama wamebebwa na sayari ya Mars. Wamebebwa na sayari ya Mars, na hii sayari ya Mars ni ya pili kwa ukubwa kutoka dunia. Sasa tukija kwenye sayari ya pili kutoka kwenye dunia tunaita ni Mars, na hawa wenye majina, wenye herufi tatu za majina na kila mmoja ana nyota 12, ambaye nyota hizi 12 ndio zimebeba nyota za dunia, ndio utawala wa dunia kwa jumla. Sasa tukizungumzia kwamba Mars ni sayari ya pili kutoka duniani, maana yake ni sayari ya tatu kutoka duniani ni Jupiter. Sayari ya nne kutoka duniani tunaita ni Saturn. Sayari ya nne kutoka duniani, sayari ya pili kutoka duniani ni Mars. Sayari ya tatu kutoka duniani ni Jupiter. Sayari ya nne kutoka duniani ni Saturn. Sayari ya tano kutoka duniani ni Uranus. Sayari ya sita kutoka duniani ni Neptune. Sayari ya saba kutoka duniani ni Pluto. Lakini sayari ya pili kutoka kwenye jua ni Uranus. Sayari ya pili kutoka kwenye jua. Sasa hizi sayari, angalia jinsi ambavyo wanasayansi wamezipa kazi zake na zina mwenendo wake. Sasa hizi sayari kwenye upande wa kitiba, kwenye upande wa kinajimu tunaziita nyota. Na hizi nyota ndizo zinazotawala dunia, na hizi nyota ndizo zinazotawala watu. Na kila mmoja ana utawala wake kupitia nyota, kupitia sayari. Sasa leo tunataka tuelezee huo mwanzo wa hiyo sayari na jinsi ambavyo zinafanya kazi. Sasa leo tunataka tueleze kwamba watu gani ambao wanatawala sayari ipi, ama sayari ipi inawatawala watu wa aina gani, watu wa aina gani. Watu ambao wanatawaliwa na sayari ya pili kutoka dunia ni Mars. Hii sayari kutoka dunia ambayo tunaita Mars, hawa watu ndio wenye kutawaliwa wenye herufi hizi tatu, wenye herufi ya A, wenye herufi ya M, wenye herufi ya Y. Namba yao ni namba moja. Namba yao ni namba moja. Namba ya M wote kuanzia namba A, M, Y, kitabibu, kitiba, kinyota, namba yao ni moja. Hawa wote mara nyingi Tukiendelea kwenye upande wa utawala wao, upande wa maisha yao, tutakuja kujua kwamba wanatawaliwa na nini, wanafatwa na nini, wana nguvu kupitia kitu gani, lakini pia wana uwezo gani kimaisha, wana uwezo gani kiuongozi, wana uwezo gani kikazi, kimapenzi na kimsaada kwa ujumla. Hii ndiyo ufumbuzi wetu wa leo, napenda nikuelekeze. Sasa tutakachoanza, hii ni sehemu yetu ya kwanza. Sehemu ya pili tutaanza kuchambua wenye nyota ya A, M na Y, utawala wao na kila kitu ambacho tunahitaji tukifanya. Basi endelea kuangalia Mandai TV, tutaendelea kukuletea masomo mbalimbali ili mradi uweze kuelewa, uweze kuelimika, lakini pia uweze kujua nyota yako ni ipi na ufanye nini uweze kupata mabadiliko makubwa kwenye upande wa maisha. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote za kimaisha, tafute. Tunaanza na alama kujumlisha 255745900 600. Lakini pia unaweza ukawa unaangalia kwenye vyanzo vingine vya social media kama vile Facebook, Instagram, YouTube, kote huko pamoja na TikTok. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata madarasa yetu mengi ambayo tumeandaa kukuletea kwako. Hapa kwangu kama bahari, kila siku lazima uchote maji, kila siku lazima upate kitu kipya. Nikutakia siku njema, afya njema. Bye bye.